Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya huduma ya Yesu Kristo na Ufalme wa Mungu. Nisikilize jioni ya leo, niko na ujumbe kwa ajili yako wakati huu. Bwana ameyaona maisha yako unayoishi. Bwana ameona mienendo yako unayoenda nayo. Ni kweli unafanya ibada, lakini ibada zako Mungu ameona si kitu. Unafanya ibada bado unafanya zinaa. Ni kiongozi katika kanisa, unaimba kwaya, lakini bado unaishi katika uongo, unaishi katika rushwa, unaishi katika zinaa. Lakini nikwambie jioni ya leo, Bwana ambaye yeye anazihesabu siku zako, Mungu wetu ambaye ni Bwana na ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ameniambia nikuambie ujumbe huu. Tengeneza maisha yako, badilisha mwenendo wako. Pilika zako nyingi hazitakusaidia. Hujaletwa ufanye hayo unayoyafanya, umeletwa umwabudu Mungu. Dini yako haiwezi kukusaidia. Unajaribu kujipendezesha, kuonekana ni bora katika dini, lakini mwenendo wako si mzuri. Wewe mwenyewe ni shahidi, njia zako si njema mbele za Bwana. Hakuna hofu, ni fedhea, ni aibu mbele za Bwana. Je, una ujasiri wa kusimama mbele za Bwana sasa? Maisha yako yakikoma, kama ulimwengu utakwisha sasa, je, una ujasiri wa kusogea mbele za Bwana? Unatafakari nini kuhusu mwisho wako? Unatafakari nini kuhusu baada ya kufa? Mbona unaishi kama mnyama? Mbona unaishi kama unabahatisha? Lakini Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Una nafasi ya kutengeneza, kwa sababu pumzi yako katika mianzi ya pua yako iko mikononi mwa Mungu. Jioni ya leo, huu ujumbe ukufikie popote ulipo. Tafakari maisha yako. Hebu rudi tena, mwambie Yesu nakuhitaji. Mwambie Yesu, nataka kuanza upya na wewe. Inatosha maisha niliyoishi. Bwana nisaidie na kunitakasa. Na Yesu Kristo ni mwaminifu, atabadilisha maisha yako. Mungu akubariki. Niseme Maranatha, Yesu Kristo anakuja. Amen.